WAWATA wanaomshukuru Mungu kwa zawadi ya utume na zawadi ya maisha katika utume wao. Ndanimo kuna wengine wanaadhimisha miaka 50 ya kuzaliwa. Yote hayo ni maandalizi ya kuelekea kilele cha maadhimisho ya miaka 50 ya utume wa WAWATA hapa Tanzania. Basi ndugu zangu, tuna kila sababu ya kumwambia Mungu asante kwa hayo yote. Ndugu zangu na wapendwa katika Kristo, leo tunapoadhimisha Dominika hii ya pili ya Majilio, na hivyo tunatayarishwa na Mama Kanisa kumpokea Kristo ili aendelee kuzaliwa katika mioyo yetu, ili aendelee kutenda kazi katika maisha yetu. Na hivyo kipindi hiki cha Majilio kimhamasishe kila mmoja wetu awe na hamasa na ari ya kumpokea Kristo anayetarajiwa, anayemngoja ili azaliwe katika nafsi yake, katika roho yake. Tunapomngoja huyo Kristo anayetarajiwa kuzaliwa katika mioyo yetu, tuna wajibu tunaopaswa. Wajibu huo ni kutengeneza njia ya Bwana na tuyanyoshe mapito yake. Maneno haya ni mazito ambayo yanaendelea kutupatia mwamko wa maisha halisi ya kiroho. Na mwamko huo Yohane Mbatizaji anautohoa kutoka katika kitabu cha Nabii Isaya. Lakini kwa nini maneno haya yanapata nguvu na yanaendelea kuleta uhalisia wa kihistoria? Katika sura hii ya 3 tunaanza kuambiwa serikali iliyokuwepo, watu mashuhuri waliokuwepo, kwamba tukio hilo la kumngoja Bwana, tukio hilo la kutengeneza njia ya Bwana sio tu la kufikirika, lilitukia kweli katika historia ya Israeli. Na hivyo mwinjili Luka anaendelea kutupatia ushuhuda huo na ushahidi huo halali kwamba palikuwepo na watawala hao mashuhuri, ambapo katika utawala wao tukio kubwa lilianza kujitengeneza. Ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo umetengenezwa na unaweza ukafuatiliwa kupitia historia. Kwa tumeona watawala mbalimbali ambao ukifuatilizia historia hiyo wapo na walikuwepo, na Yohane Mbatizaji anapita katika utawala wa historia hiyo ili kutuandaa ama kuandaa wana wa Israeli wampokee Masia. Lakini katika kumpokea huko hakubaki tu kwamba tunamsubiri Masia, kuna majukumu na wajibu. Kwa hiyo jukumu mojawapo ambalo tunapenda tulitafakari leo, majukumu ni mengi, kwamba mwaliko ulitokea, sauti ya mtu aliaye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Kila bonde litajazwa na kila mlima na kilima kitashushwa. Palipopotoka patakuwa pamenyoka, na palipoparuzwa patalainishwa, na wote wenye mwili watauona wokovu wa Mungu. Matunda hayo ya kutayarisha njia ya Bwana, na wote wenye mwili watauona wokovu wa Mungu. Ndugu zangu, kama nilivyoalika hapo mwanzo, napenda tutafakari zaidi juu ya mstari huu, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Wapendwa, mwaliko huu ambao tunapewa na Yohane Mbatizaji ni mwaliko unaoishi siku zote za maisha yetu. Na katika kipindi hiki cha Majilio, tunapomngoja Kristo aendelee kuzaliwa katika maisha yetu, tuna wajibu wa kutengeneza Na amshaamsha ya maisha ya kiroho na utume wa kina mama hawa. Ndio maana mikakati mbalimbali imetengenezwa kwamba wale wanaotimiza miaka ile 50 basi tuanze kuwasherehekea sasa ili tufikie katika kilele cha jubilei hapo mwakani. Lakini vile vile hata tunapomngojea mtu fulani mashuhuri, watu wanaanza kutengeneza pengine njia, wanatengeneza miundombinu ili yule mtu mashuhuri atakapokuja akute mambo yamekaa sawa. Lakini vile vile hata wale wapenzi wa kabumbu ama michezo, football ama riadha ama michezo mingine yoyote ile, unaponuia kwamba siku fulani kutakuwa na mechi ya aina hii, basi mazoezi yanaanza, tunajitengeneza kuelekea katika ushindi, kuelekea katika tukio lenyewe. Kwa hiyo ndugu zangu, kutengeneza njia ya Bwana ni jukumu letu katika maisha ya kiroho. Tukio kubwa tunalolingojea ni kuzaliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo, ni ujio wake Bwana wetu Yesu Kristo katika maisha yetu. Na sio kwamba tukio hilo Yesu hayupo nasi, Yesu yu pamoja nasi, lakini mama kanisa anaendelea kutukumbusha kumpokea, kumsubiri, kumngoja Bwana wetu Yesu Kristo tukiwa tumejiandaa, kwa kuwa yeye ni Masia na Mkombozi ambaye ndiyo kielelezo cha uhai wa maisha yetu, ndiyo kielelezo cha kuunganika kwetu na Mungu mwenyewe. Hivyo kutengeneza njia ya Bwana na tunyooshe mapito yake ni jukumu la kila mmoja wetu. Pengine hapa na pale dhambi, vishawishi vimetusonga hivi, tumeharibu njia ya Bwana, tumekengeuka. Kristo anapokuja kwetu, Kristo tunayemngojea atukute tumejiandaa vizuri, tumetengeneza njia ya Bwana. Pengine njia yetu imejawa na mabonde, imejawa na kona kona. Kona kona hizo zimesababishwa na sisi kushiriki kwetu dhambi. Hivyo katika Dominika hii kila mmoja wetu anaalikwa kutengeneza njia ya Bwana ili Kristo apite humo, atuponye na magonjwa yetu, ainue hali nzuri za maisha yetu, atupatie mwamko mpya wa mahusiano katika jamii, atupatie mwamko mpya wa maisha ya kiroho, na hivi kila mmoja wetu avutwe na uwepo wa Kristo katika moyo wake. Kristo ni ishara wazi ya upendo wa Mungu unaomfanya mwanadamu aishi kiaminifu na kiadilifu na mwisho awe mtakatifu. Na hivi leo hii tunapowapongeza na kusherehekea sikukuu ya kuelekea jubilei ya miaka 50 ya utume wa kina mama katika dekania yetu, tunakumbushwa ninyi wakina mama kunyoosha mapito ya Bwana katika utume wenu. Mmefanya vizuri katika mengi, lakini pengine kuna changamoto nyingine za hapa na pale. Pengine humo sasa ni kipindi cha tafakari, ni kipindi cha kuangalia mafanikio, lakini vile vile changamoto mbalimbali tulizokutana nazo. Na hivyo katika changamoto zile na matatizo yale tunapaswa sasa tuyanyooshe ili tumwambie Mungu sasa tutafanya zaidi kuelekea miaka 100. Hapa na pale, Mungu tunakushukuru, tumetenda haya na haya na haya na haya. Tunakushukuru vile vile kwa uhalisia kuwa tulipoanza utume huo, wakina mama hawa waliotimiza miaka 50 walizaliwa, wamepita katika utume, Katika utume huu na hatimaye wamefikia katika umri huu na wanaendelea kufanya utume wao. Hivyo Mungu tunakushukuru kwa ishara hii. Kumbe utume wetu haujapotea bure, utume wetu umezaa matunda. Na leo hii ndio tunaona wakina mama hawa walioko hapa, lakini vile vile na Baba Padre Vincent naye anawasindikiza wakina mama hawa. Tuwapongeze kwa makofi na vigelegele. Ndugu zangu, tumeimba vizuri wimbo wa katikati. Basi naomba turudie tena, Bwana alitutendea mambo makuu, tulikuwa tukifurahi kwa ajili ya utume wa kina mama. Sote tusimame, akina mama wanakwaya, mtuimbie ibilisi moja. Hongereni sana, tunaomba mketi. Ndugu zangu, katika tukio hili kweli Bwana ametutendea mambo makuu. Tuna kila sababu kumwambia Mungu asante kwa kuwa hayo ambayo yanajidhihirisha katika nafsi za kina mama hawa pamoja na Baba Padre anayewasindikiza inaonyesha wazi wazi kuwa Mungu yu pamoja nasi. Leo tunapomwambia Mungu hivyo asante, ninyi mnatupatia ushuhuda huo. Ushuhuda huo uendelee kuwajenga ninyi katika imani hai, uthabiti katika maisha ya Kikristo, utume uliotukuka, na ninyi muwe hamasa kwa wengine kuwa Mungu amewajalia uhai mliokuwa nao sasa, afya mliokuwa nayo sasa, mnapaswa mumtumikie Mungu. Licha pengine ya mapito mbalimbali mliopitia, mafanikio mbalimbali mlioyapata katika maisha yenu, leo hii mnatupatia faraja na furaha sisi sote tulioko hapa. Na hivi furaha hiyo iwe kielelezo hai cha kumwambia Mungu asante. Maana yake tunakuomba tena haya ambayo umetujalia kama ushuhuda yaendelee kujidhihirisha katika utume wetu kama wakina mama. Na hivyo msikate tamaa katika kumtumikia Mungu, msikate tamaa katika kuchuchumilia karama mbalimbali ambazo Mungu amewapa, na mzishirikishe karama hizo katika utume wenu kama wakina mama. Sisi jukumu letu hivi leo kama dekania ya Makuburi tunaungana nanyi, tunaungana na kanisa mahalia kuendelea kusema asante juu yenu. Na kusema asante manake ni kuomba tena hayo ambayo Mungu ameyafanya kwenu yaendelee kujidhihirisha kwa kanisa mara kwa mara. Ndugu zangu katika Kristo, tunapokaribia kuhitimisha homilia yetu, kila mmoja wetu anaendelea kualikwa kutengeneza njia ya Bwana, kama vile wachezaji wa mpira, kila mmoja anapoingia katika uwanja, anapoingia katika mchezo, mpira wa miguu, hata mpira wa mikono, mpira ule wa wavu, haji tu kutazama, anajitahidi na wakati wowote anategemea atapewa mpira.
Ambapo unaweza kumtengenezea ukampasia na mwingine naye anatengeneza hiyo. Pengine kama katika maisha yetu ulijawa na chuki, ulikuwa na chuki, mwingine pengine ana udhaifu wa kuwa mchoyo. Tunapoendelea kutengeneza njia ya Bwana, dhamiria kuacha maisha ya chuki, roho ya uhasama. Ukiondoa hiyo, mpasie mpira huo wa maisha ya kiroho, mwingine aondoe choyo, na mwingine akishaondoa choyo, tunaendelea kutengeneza njia ya Bwana huku tukikamilishana. Hakuna yule ambaye ni mtazamaji kusema kwamba tu anatengeneza njia ya Bwana peke yake. La hasha, sote tunategemeana. Na hata ninyi wakina mama katika utume wenu, huwezi kusema tu kwamba mimi ni WAWATA nafanya peke yangu. Talanta, uwezo, nguvu, mamlaka ambayo Mungu amekupa unayafanya vile ambavyo Mungu amekupa. Na mama mwingine naye amejaliwa kile ambacho amejaliwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo katika mshikamano huo ndipo ambavyo mmeweza kufanya mengi katika kanisa la Tanzania katika utume wenu. Kwa hiyo sasa tunapoalikwa kutengeneza njia ya Bwana, yale mapungufu mapungufu, tumpokee Bwana, tumpokee Kristo katika neno lake, katika sakramenti zake, ili atujalie nguvu na uwezo wa kuondoa yale madhaifu ambayo pengine yamekuwa kizuizi, pengine yamekuwa ni kigingi, pengine yameharibu kwa namna moja au nyingine, na yametengeneza changamoto za utume wetu. Kwa sasa ni wakati wa kupokea huo mpira wa maisha ya kiroho, kwamba kila mmoja wetu anapaswa kutengeneza njia ya Bwana, kutengeneza wewe, ukimaliza mpasie na mwingine, na mwingine naye akitengeneza mpasie na mwingine. Mwisho wa siku tunatengeneza njia ya Bwana iliyo kamilifu, na utume wetu unakamilika na unatukuka kwa sifa na utukufu wa Mungu mwenyewe. Tumsifu Yesu Kristo.